إنما الأعمال بالنيات.
الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلونا أينا أحسن عملا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Watukufu Islam, dhahiri ya lile lililotukusanya hapa linaonyeshea kwamba sisi tumepatwa na msiba. Zile nyuso tukiangaliana zinaashiria hilo, na kama ni sahihi hivyo, basi patakuwa pana haja kidogo kuzungumzana yale yaliyo mnasaba na tukio hili lililotufikia. Hata kama sote tuko haraka, lakini kwa mbali haraka zetu ndo zinaelekea huko kaburini. Kwa hiyo kama hatutuambizana lolote hapa, itakuwa sehemu moja tumejidhulumu. Kwa hiyo tuvuteni subra kidogo, kama ni kujiweka sawa tu, japo machache kidogo tuyasikie, kwenda ikawa itakuwa ni sababu ya mmoja wetu kumsogeza karibu na Mola wake na hatimaye kupata radhi zake. Ndugu zanguni katika imani, lililotukusanya hapa ni kifo cha ndugu yetu huyu Muislamu, jambo ambalo hili linatakikana kwetu sisi tulikithirishe kulikumbuka, kwamba tukithirishe kukumbuka kifo ambacho hakina msamaha kwa yoyote, wala hakina kipaumbele kwamba huyu ondosha haraka, huyu bakisha kidogo. Sote ni maiti watarajiwa, na kila siku linathibitika hili uhakika wake kwa kuondoka mmoja kisha mmoja, takribani siku zote tuna maziko. Na ndiyo ikawa kwamba hata sura nyingine zimekuwa ni ngumu kuonekana, kwa sababu jana alikuweko huku, juzi alikuweko huku. Sasa ndugu zanguni katika imani, nini tunajifunza kupitia matukio kama haya? Ina lazim juu ya mtu mwenye akili kujifunza kupitia tukio la mwenzake. Leo hii huyu yumo ndani ya janaiza, hawezi kuenda wala kusema. Lakini fikiria lau kama janaiza hili ingelikuwa wewe ndiyo umeingizwa humu, kuna kipi ambacho umekitanguliza kwa ajili ya akhira yako? Kama kwamba kesho ikitolewa taarifa siku zako zimeisha, kwamba unaenda kuanza maisha mapya kaburini, kuna kipi hasa unakitarajia kwamba hiki ibakie ni rehma za Mungu tu, lakini kitakuwa ni moja miongoni mwa sababu ambazo zitanifanya mimi kabri langu liwe ni kiwanje cha pepo, wala lisiwe ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Ndugu zanguni katika imani, la muhimu kabisa, kwa vile hatuna muda, ni wajibu wetu kujiandaa na kifo na kuhakikisha kwamba tutakapoingizwa ndani ya makaburi yetu tutaulizwa masuala haya matatu yafuatayo, kwamba asije akajenga dhana yoyote miongoni mwetu kwamba labda kuondoka duniani badala ya kuwa ulikuwa una maradhi magumu, hulali, hunywi, kwamba labda hapo mbele unakwenda kupumzika. Yawezekana likawa hilo, lakini yawezekana ikawa ni kinyume chake. Sasa ndugu zanguni katika imani, tufahamu kwamba innal qabra awwalu manazili min manazili al-akhirah, hakika kaburi ndiyo kituo cha mwanzo katika vituo vya akhira. Faman naja fiha fama ba'dahu aisaru, atakayokokana kaburini asipate kabisa zile adhabu za kaburi, basi kunako kwenda mbele ni kwepesi zaidi. Lakini fa illam yanju fiha, na kama hajaokokana ndani ya kaburi yani kapata adhabu, fama ba'dahu ashaddu, kunakofuatilia mbele kwa mbele ni kugumu zaidi.
Sasa ni vyema tukakumbushana kwa muhtasari kwamba maiti anapozikwa halafu watu wakawa wanaondoka, huwa anasikia milio ya viatu, na muda si mrefu huingia ndani ya kabri lake malaika wawili, mmoja anaitwa Munkar, mmoja anaitwa Nakiri. Malaika hawa huwa wametumwa na Mola wao kwenda kumtahini yule maiti, na wakiwa katika hali siyo ya kawaida, ambapo mtu hajapatapo kuwaona malaika, kawaona muda wa kuwa inatolewa roho yake, lakini na mara ya pili atawaona huko, lakini wa huko wakiwa wakali kiasi ambacho akisema kwenye mdomo wake unatoka moto na unatoka mgurumo mkubwa. Na malaika hawa wanapoingia kaburini, mmoja anakuwa kabeba nyundo kubwa sana. Endapo akashindwa mtahiniwa, yani yule maiti, kuyajibu masala ya kaburini, basi atapigwa nyundo hiyo ya kichwa ambayo itampeleka mbali sana, na huku akirudi vipande vipande na kaburi lake kuwaka moto. Swali la kwanza huulizwa yule maiti baada ya wale malaika kuingia, humweka kitako, humuuliza man rabbuka. Tena anaulizwa kwa lugha ngeni, inawezekana ni hii ya Kiarabu au nyingine kabisa, kwa sababu ndiyo mtihani. Mungu atamthibitisha kuyajibu maswali hayo kama amejiandaa na hilo, na Mungu hatamwafikisha kabisa kuyajibu maswali hayo kama hakujiandaa mapema na hayo. Na hatusemi kujiandaa na maswali haya kwamba ni kuyakariri, bali ni kushikamana na mfumo mzima wa Uislamu, aishi mtu kama Muislamu kwa yote. Hapo Mungu atamfanyia wepesi na atamtoa ile hofu kabisa ya kutokujibu masuala yale. Ataulizwa swali la kwanza, man rabbuka, mola wako ni nani? Wama dinuka, dini yako ni ipi? Waman nabiyuka, na mtume wako ni yupi? Lakini ataulizwa kwa fumbo, madha takulu fi rajuli alladhi buitha fikum, unasemaje kuhusiana na yule mtu ambaye kaletwa kwenu? Siku moja niliuliza swali hili, mnasema nini kuhusu mtu aliyeletwa kwenu? Mmoja akasema mbunge wetu. Hapa hapa duniani hapana hofu yoyote, anajibu mtu kimakosa. Unaonaje siku ile malaika wameingia, hujapatapo kuwaona ukali wao, wameingia ghafla. Sasa ataulizwa maswali matatu haya: Mola wako ni nani? Dini yako ni ipi? Unasemaje kuhusiana na huyu mtu aliyeletwa kwenu? Kama huyu mtu aliishi kama ni Muislamu, akawa anayafanya ya Uislamu, anaumwa na Uislamu, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi wa kujibu majibu haya. Atasema Allahu Rabbi, alislamu dini, wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam nabii. Akijibu hivi, wale malaika watamuuliza, lima arafta hadha, umeyajuaje majibu haya ambayo si aghalabu mtu kuweza kuyajibu, hata kama alikuwa huku duniani anaswali anafunga. Atasema karatu kitab Allahi, nimesoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, matni tafsiri, ndiko nilikoyapata majibu haya. Baada hapo itatoka sauti kubwa kutoka juu, yule maiti ataisikia, inasema kwamba sasa kabri lake litanueni mapana na marefu, upeo wa jicho, mtandikieni matandiko ya watu wa motoni, wa peponi, mtandikieni matandiko ya watu wa peponi, mfungulieni milango ya watu wa peponi, aipatepate harufu zake, na hata asikie sauti za wale walio peponi ambao ni mahuru laini, kama ni mwanamume. Baada ya hapo yule maiti yataishi katika mazingira mazuri, na wale malaika watatoka. Wakitoka tu, hajakaa muda mrefu, yule maiti ambaye ni mwema kaweza kuyajibu maswali, atamuona mtu mzuri wa sura hajapatapo kumuona dunia hii, mwenye nguo nyeupe, ananukia, mwenye bashasha, ni mwenye furaha. Yule maiti atamuuliza, ni nani wewe na kuona kama mtu uliye mzuri, umekuja kwa uso mzuri? Yule mtu atamwambia kwamba furahi, mimi ndiyo amali zako njema, mimi ndiyo sadaka yako, mimi ndiyo swala yako, mimi ndiyo hija yako. Atamtajia vitu vingi tu. Mungu leo kanifanya kuwa ni kiumbe niwe na wewe.
mpaka siku ya kufufuliwa hadi peponi. Yule maiti atachanganyikiwa kwa furaha, atasema Rabbi aqimi saa, ewe Mola simamisha kiyama, hakuna haja tena ya kukaa huku. Wakati hili ndiyo try, kwamba mwanzo tu huu wa kuona kile kitu, kumbe huko mbele kuna mazuri kuliko haya. Rabbi aqimi saa, ewe Mola simamisha kiyama nitoke. Tunamuomba Mwenyezi Mungu siku ambayo tutaingizwa makaburini, majibu yetu yawe yana mfano huu, mazuri yenye kuridhiwa. Lakini upande wa pili ataulizwa mtu mwingine, man rabbuka wama dinuka waman nabiyuka, Mola wako ni nani? Dini yako ni ipi? Mtume wako ni yupi? Unasemaje juu ya mtu yule aliyeletwa kwenu? Ikiwa ni mtu aliyeishi tu hapa duniani kasahau kabisa, hata isome ile adhana Allahu akbar Allahu akbar, hana habari. Na hata kama anakwenda, mzinifu ni yeye, mwizi ni yeye, mchawi ni yeye, jambazi ni yeye, dhalim ni yeye, yani kila uovu kakusanya. Huyu mtu hataweza kujibu huyu. Mungu atamtia ububu, atasema ha ha ha, kwa maana inni samitu nnasa yakulu ha ha ha, mimi nilikuwa ninawasikia watu wanasema ha ha ha. Kila swali analoulizwa atajibu hivyo. Ataambiwa kwamba hapa sipo mahali pa kusoma. Atapigwa ile nyundo ya kichwa, atakwenda chini mbali kabisa, halafu atarudi. Ataambiwa haya ni majaribio, zoezi rasmi au mchezo rasmi utakwenda kuuona mbele siku utakayofufuliwa. Baada ya hapo itaambiwa ardhi imbane, ubavu wa kulia uje shoto, shoto uje kulia, ulimi utoke kwa nyuma. Lakini ataambiwa malaika, mtandikieni matandiko ya motoni, nguo za watu wa motoni, mfungulieni milango ya motoni, apate harufu zake na sumu zake. Taambiwa khabisi mkubwa we, ulikuwa ukila ukitumia neema za Mungu bure bure, umejisahau, huna ulichofanya, umejidhulumu, na leo siyo siku ya kusoma. Baada hapo wale malaika watatoweka ghafla, hawaoni. Lakini tahamaki atamuona mtu mweusi mbaya wa sura, ananuka kweli kweli, na uso wake unaonesha hasira. Yule maiti atashtuka, atake kuenda ukuta huu, anaende huku. Nakumbuka siku hii ambayo juu yako kutakuwa kuna mchanga, chini yako kuna mchanga, kuliani kwako na kushotoni kuna mchanga, hakuna mto wala hakuna kiti wala hakuna taa. Yule maiti atamuuliza, ni nani wewe? Naona kama ni mtu muovu, umekuja kwa shari hapa. Atamwambia kwamba furahi kwa yatakayokuhuzunisha. Kabisi mkubwa we, furahi kwa atakayokuhuzunisha. Ulikuwa ukifanya nini miaka yote uliyoishi huko? Atamwambia mimi ndiye amali zako mbaya. Atamtajia mendo ule uzinifu wako, mie ndiye ule usengenyi wako, utukanaji wako, fitina zako na kadhalika. Nimekuwa kiumbe leo, nitakuwa nawe mpaka ufufuliwe. Maiti atataka aende mbio, hana kwa kwenda. Atamwambia Mungu, Rabbi la tuqimi saa, ewe Mola usije ukasimamisha kiyama, usije ukasimamisha kiyama. Kama haya ndo ya hapa na madogo, huko kuna makubwa. Rabbi la tuqimi saa, ewe Mola usisimamishe kiyama. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, hii ndo maana ya kusema kwamba tusije tukawa na dhana kwamba labda maiti akifa ndo anakwenda kupumzika, alhamdulillah, ndo anakwenda sasa kwenda kuyaona aliyojitayarishia kwenye muda wote alioishi hapa. Tunamalizia ndugu zanguni kwa kusema hivi, kuna mambo yana guarantee kaburini mtu ataadhibiwa. Ndo tunamalizia hayo. Kuna mambo yana uhakika kabisa akiyafanya mwanadamu kaburini ataadhibiwa. Moja katika hayo ni fitina, mtu kuwa fitina. Tena iwe umeajiriwa kwa fitina hiyo, hujaajiriwa, lakini uhakikishe kaburini unakwenda kuadhibiwa. Jengine ni kuto kujitakasa kutokana na mikojo. Unakojoa kama mnyama, huna tahadhari na mkojo. Ukiingizwa tu kaburini, kaburi lako kwanza linawaka moto, lakini pamoja na wewe mwenyewe. Lakini jengine litakalosababisha mtu kaburini kuadhibiwa Ni kutokuswali, ni kutokuswali. Na miongoni mwa sisi Waislamu, Uislamu wetu wengine ni wajina tu. Wamo wanaume wao ni kama haramu kwao kuinama kumsujudia Mungu, kama kwamba Mungu kafanya kosa kuwaumba wakiwa wanadamu na kutowatia msumari mbele kama samaki yule mwenye mshare mbele, kwamba hawezi kusujudi. Kuna wanawake wengi tu hamu yao ni kula na kulala, hawana habari ya swala. Tuhakikishe kwamba kaburini kwa hali kama hii tutakwenda kuadhibiwa. Tunasema mtu mwingine atakayeadhibiwa kaburini ni yule mtu ambaye swala ya faradhi alikuwa hana au anayo, lakini alikuwa na inama tu na maasi ambayo ile swala haifanyi kazi kwa upande wake. Lakini mwingine atakayeadhibiwa kaburini ni mtu mwenye kula riba, mwingine ni mtu mzinifu, na uzinifu hivi sasa uko kila kona. Hata wale waswaliji utaona nyuso zao kama ni nzuri, lakini 50% unawakutia vijana watu wazima ni wazinifu, hasa sehemu zilizozungukwa na utalii. Hapa tulipo unaweza ukawa watu wa hapa ukawaona wachache, lakini nenda sehemu za mahoteli kama ndiko walikozaliwa na ndiko kama kuna nyumba zao. Wako waondoka usiku kwenda kuzini, wako ambao usiku na mchana wao wako kwenye harakati hizi. Hakikisha ndugu yangu, kama hutotubia kwa hili litakwenda kukusababishia adhabu kaburini. Lakini la mwisho kwa yale tunayoyataja, ndo muda umeisha, kwamba katika mambo yatakayomfanya mtu adhibiwe kaburini ni kuihama Qur'ani. Mtu hajui kuisoma Qur'ani, mtu hayatumii yaliyo ndani ya Qur'ani, yanamuhimiza vaa, hataki kuvaa, sema mazuri, tenda mazuri, hataki hilo, soma, hataki kusoma, swali, hataki kuswali, toa zaka, hataki kutoa zaka, nenda hija, hataki kwenda hija, waokoe watoto wako kutokana na moto mkali, hawaokoi. Utaona ndo tumetumbukia kwenye mkondo wa kuihama Qur'ani. Huisomi wala huyafanyii kazi yaliyomo ndani yake. Bora gazeti utapiga simu nunulie gazeti hilo, bora simu yako utaifungua mara nyingi kuangalia hili na lile, lakini huna habari ya sheria yako, kitabu chako, kitabu, neema ya kitabu Al-Qur'anul Karim hujui kuisoma, wala hakuna siku uliodhamiria nikae kitako niisome Qur'ani. Angalia yule mtu aliyeokokana na kujibu maswali kasema karatu kitabu Allah, alipoulizwa nimesoma kitabu cha Mungu, we utakwenda kusema nini? Nimesoma gazeti, nimeangalia TV nini, mpira wa Yanga na Simba. Itakwenda kusaidia nini michezo kama hii na mambo kama haya? Kwa hiyo ndugu zanguni, kama hatutokisoma kitabu cha Mungu, yani Qur'ani, tukaifanyia kazi, kisa na sababu, tokea ulipotoroka chuoni huna habari, tokea ulipooa ima kuolewa huna habari tena ya kusoma Qur'ani. We unatafuta maisha tu, kama kwamba uliambiwa tafuta riziki uziunde uwape watu. Hili litakwenda kutusababishia adhabu ndugu zanguni. La mwisho nalidiriki kabisa kwamba kikawaida kabla ya kumsalia maiti huwa tunaeleza vitu viwili. Huwa kuna upande wa deni, kwamba tujitahidi ikiwa maiti ameondoka na tunajua wapi anadaiwa, na uzuri wale wanaomdai kujitokeza, wakisamehe siku ya kiyama atawekwa kwenye kivuli cha arshi. Lakini vizuri kwanza wajitokeze ili lile deni lidhaminiwe na wahusika wa yule maiti, au kama yule maiti ana kitu kaacha kabla hakijarithiwa, kwanza lilipwe deni lake. Kwa hiyo tunasema kwamba kama kuna mtu anayemdai huyu maiti kwa kule hasa alikokuwa akiishi, au hata pengine huku ambako alikuwa anakuja mara moja moja, kama kuna mtu anamdai, basi tunamuomba tena, tunamuomba sana akutane na wahusika. Ukiona unasamehe kwanza vizuri, jitokeze, alafu samehe, na kama utasamehe bila kujitokeza pia inakuwa, kwa sababu nafsu almu'min muallakum bidainihi hatta yuqla, nafsi ya mu'mini hutungikwa kati na kati, haifaliwi kani kitako na zile sadaka zake mpaka lile deni lilipwe.
Tumefahamiana. Ikiwa huna uwezo nalo, hukulipiwa, basi Mungu atakwenda kukulipia, lakini tujitahidi, kwa sababu deni linalo hatari, una uwezo wa kulipa hulipi. Ama lile pengine umekufa nalo, hakuna mtu aliyekulipia, haikujulikana, hukuwa na uwezo, basi Mungu atakwenda kukulipia kwa sababu ni Ghafuru Rahim. La mwisho, kikawaida wanadamu tunaishi katika mazingira tofauti, na katika mazingira yetu mara nyingine hutokezea kama ni wanadamu tuna mapungufu, kukosana kwa hali moja ima nyingine, kwa sababu ya watoto, kwa sababu hii na ile. Linavyotakikana hili la kusameheana, tujiweke tayari nalo tokea tuko hai, kwa sababu yawezekana wewe tunakuombea radhi hapa, husemeshani na mwenzako, tutamjuaje? Si unakwenda motoni tena kuanzia leo? Ina maana tusilitegemee sana hili kwamba tunamsamehe hapa, lina maana, lina faida. Lakini kama ni mwanamke, yawezekana huko mitaani kafa kuna mtu hawasemeshani, na kama ni mwanamume yawezekana huko mtaani kuna mtu kafa hawasemeshani. Na jambo hili la kutokusemeshana Waislamu kwa Waislamu, zikifika siku 4 hamjapatana, anayekufa anakwenda motoni. Na kuna watu kadhaa tunawashuhudia wamehususia hasa fulani, hata jeneza yangu asije kaigusa. Kwa hiyo tusameheane na tuombe msamaha tokea tuko hai. Tunafahamiana jamani, tokea tuko hai. Lakini kwa vile tumekutana, basi tupitishe ile kawaida. Kama kuna yote ambayo wamekwaruzana na huyu maiti, kuna suu tafahum, ufahamu mbaya, pengine kazozana na mumewe na jirani, basi tena tusamehe, tusije tukasema tunasubiri chini ya mkunazi wala hujui uliko. Na ukimsamehe mwenzako, basi na wewe unasamehewa. Tunafahamiana vizuri. Ukimsamehe mwenzako, basi na wewe unafanya nini? Unasamehewa. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tutaweka hapa, na niseme tu kwamba tunapokuja kuzika maeneo ya huku, tunashauri utengwe muda unaojitosheleza, pakumbushwe kuhusiana na tukio lililokuwepo, kwa sababu vifo siku hizi ni karibuni siku zote, kama hukwenda hukwenda tu. Tunafahamiana jamani? Uzawa ule tukesha peana, tutatafutana, lakini tuifanye nafasi hii ni nafasi muhimu ya kukumbushana matukio kama haya, kwa sababu kuna mengi, na huenda ikawa wewe kwenye miaka 10 hujapatapo kukumbushwa yale yanayohusiana na hili. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.